Katika mwendelezo wake wa kufanya majaribio ya makombora yake, Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora lake la kwanza la masafa marefu katika mwezi mmoja, kombora ambalo ni jipya na ambalo halikuweza kufahamika katika siku za hivi karibuni. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Naitwa Dam Hussein. Korea Kaskazini mnamo siku ya Alhamis imefanya urushaji wa kombora lake la kwanza la masafa marefu katika mwezi mmoja, ikiwezekana kujaribu kombora jipya zaidi la rununu ambalo ni gumu kugundua kwa mara ya kwanza, majirani zake walisema, huku ikiendelea na uchochezi wake. Kukimbia kwa majaribio ya silaha, Japan kwa ufupi iliwataka wakazi katika kisiwa cha kaskazini kujificha katika ishara ya kuwa macho juu ya vitisho vya kombora vinavyoendelea vya Korea Kaskazini. Kombora hilo lilirushwa kwa kona ya juu kutoka karibu na mji mkuu wa Korea Kaskazini wa Pyongyang na kuanguka kwenye maji kati ya peninsula ya Korea na Japan kufuatia safari ya kilomita 1000 sawa na maili 620. Wakuu pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini walisema katika taarifa. Aidha, taarifa hiyo ilielezea safu yake kama ya kati au ndefu, ambapo Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani liliita kombora la masafa marefu na serikali ya Japan ilisema kuwa kuna uwezekano kuwa na safu ya kati ya mabara. Jeshi la Korea Kusini linaamini kuwa Korea Kaskazini ilirusha aina mpya ya kombora la ballistic, ikiwezekana kwa kutumia mafuta magumu. Afisa wa ulinzi alisema kwa sharti la kutotajwa jina kwa sababu ya sheria za kiofisi. Hata hivyo, kombora hilo ambalo lilikuwa halieleweki mwelekeo wake huko nchini Japan lilisababisha wakazi katika maeneo hayo kupewa taarifa ya dharura kuondoka katika maeneo waliopo na kukaa katika maeneo ya usalama. Hata baada ya kutoa kwa kombora hilo, raia katika nchi ya Japan walianza maandamano wakilaani kile kilichofanywa na Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini inafanya mwendelezo wa kurusha makombora. Hii ni kufuatia operesheni maalum za kijeshi ama mazoezi ya kijeshi yanayofanywa kati ya majeshi ya Marekani pamoja na Korea ya Kusini. Korea Kaskazini mara kadhaa imekuwa ikionya juu ya mazoezi hayo na kusema kwamba itakuja kurusha makombora ambayo pengine bado hayajaonekana. Na hii ni sehemu ya vitisho vya Korea Kaskazini chini ya kiongozi wake mkuu Kim Jong Un. Ikiwa uzinduzi ulihusisha ICBM ya mafuta magumu, lingekuwa jaribio la kwanza la silaha kama hiyo kwa Korea ya Kaskazini. ICBM zinazojulikana za Korea Kaskazini zote hutumia vichochezi vya kioevu ambavyo ni lazima viwashwe kabla ya kuzinduliwa. Lakini mafuta katika silaha imara propellant tayari ambayo imebeba na kuruhusu kuhamishwa kirahisi na kuwashwa kwa moto kwa kasi zaidi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hii ni teknolojia ya hali ya juu ambayo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameapa kujenga ili kukabiliana vema na kile anachokiita vitisho vya kijeshi vya Marekani. Lakini pia anataka kombora la vichwa vingi, manowari yenye nguvu ya nyuklia, kombora la hypersonic na satellite ya kijasusi. Kim Dong-yub, profesa katika chuo kikuu cha mafunzo ya Korea Kaskazini huko Seoul, amesema urushaji huo unaweza kuwa ulihusisha kombora jipya la kati au la masafa marefu linaloendeshwa na propellant imara au kuhusishwa na maandalizi ya Korea Kaskazini kurusha satellite ya kijasusi. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, Adrienne Watson, alisema uzinduzi wa hivi punde unaongeza mvutano na hatari ya kuyumbisha hali ya usalama katika eneo hilo. Watson alisema Marekani itachukua hatua zote zinazohitajika ili kuhakikisha usalama wa nchi ya Marekani na washirika wake Korea Kusini na Japan. Wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Seoul, maafisa walisisitiza hitaji la kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa pande tatu wa usalama na Washington na Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida alifanya mkutano na Baraza la Usalama kuchambua uzinduzi huo na majibu ya Japan. Wajumbe wa nyuklia wa Seoul, Washington na Tokyo walifanya mazungumzo kwa njia ya simu ambapo walitoa wito wa majibu madhubuti ya Umoja wa Kimataifa. Kwa chokochoko za Korea Kaskazini na juhudi kubwa za kukomesha ufadhili haramu wa Korea Kaskazini na mpango wake wa silaha, Korea Kaskazini kwa kawaida hujaribu kurusha makombora kuelekea maji ya kimataifa kati ya peninsula ya Korea pamoja na Japan kwa kutumia njia za juu ili kuepuka nchi jirani. Korea Kusini na Japan kwa kawaida hazitoi maagizo ya kuhama isipokuwa tu wanaitegemea Marekani miongoni mwa nchi wanazoshirikiana nazo. Hii si mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kurusha makombora yake ya nyuklia, makombora ambayo kwa kiasi kikubwa yamepigwa marufuku. Kasi ya majaribio na wakati yanafanywa sio jambo la kawaida. Korea Kaskazini kawaida hurusha makombora yake kuashiria matukio muhimu ya kisiasa nchini humo au kama ishara ya kutofurahishwa kwake na mazoezi ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini. Na hii ni kutokana na kauli ya rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un. Siku za hivi karibuni, Korea Kaskazini ilirusha makombora yake ya nyuklia katika bahari ambayo yamesababisha tsunami. Hii ni silaha nyingine ya Korea Kaskazini kuonyesha kwamba ina uwezo zaidi ya huo. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine makombora haya ya Korea Kaskazini yanayoonyeshwa ni mifano tu ya makombora halisi iliyokuwa nayo nchi hiyo, ama inazionyesha nchi za ulimwengu kwamba nchi hiyo nayo imejidhatiti katika masuala ya urushaji wa makombora, hasa nishati ya nyuklia. Na ndio maana kiongozi wake mkubwa na Kim Jong Un aliwahi kunukuliwa siku moja akisema kwamba Korea Kaskazini inapaswa kuwekwa katika mataifa yanayomiliki silaha za nyuklia. Korea Kaskazini kwa kawaida hurusha silaha ili kuendeleza uwezo wa makombora na kudumisha utayari wa kufanya kazi, na majaribio ya hivi punde yanaonyesha kuthibitisha hili, alisema Ankit Panda, mtaalamu wa shirika la Carnegie Endowment for International Peace. Lakini wakati huo huo, Kim Jong Un pia ana mambo ya ndani. Wakati wa matatizo ya kiuchumi, uzinduzi huu unamruhusu kudhihirisha kwamba vipaumbele vya ulinzi wa taifa havitaanguka. Korea Kaskazini imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa chakula na uchumi unaodorora. Hii ni kwa sababu ya vizuizi vilivyoweka wakati wa COVID-19, ambapo wakati huu washirika wake wa karibu wa kibiashara China na Urusi sasa wamezidi kuongeza njia hasa ya kupeleka vyakula pamoja na madawa na mambo mengine muhimu katika nchi hiyo. Bwana Kim hivi majuzi alikiri kwamba nchi hiyo ilikuwa ikikabiliwa na kipindi kigumu zaidi, hasa baada ya kuwekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Aliapa kuongeza nguvu zake za kijeshi ikiwa ni pamoja na kuunda makombora ya hypersonic. Mazungumzo na Marekani ambayo inaitaka Korea Kaskazini kuachana na silaha zake za nyuklia yamekwama tangu Joe Biden achukue hatamu. Utawala wa Biden uliweka vikwazo vyake vingi vya kwanza kwa Korea Kaskazini kujibu baadhi ya majaribio ya Korea Kaskazini. Urushaji wa makombora kwa wakati huu unaofanywa na Korea Kaskazini unaonyesha kwamba nchi hiyo inapinga hatua za Marekani kwa kuwajibika ama kuingiza majeshi yake katika rasi hiyo ya Korea. Lakini Marekani nayo imeapa kuendelea na vikosi vyake na kuendeleza mafunzo kati yake na wanajeshi wa Korea Kusini. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba pengine Marekani imeweka vikosi vyake, lakini pia imeweka silaha zake za nyuklia huko Korea ya Kusini. Lengo lake ni kuilinda nchi hiyo dhidi ya Korea Kaskazini isije ikashambuliwa. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kusiuendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania.